Hongereni sana kwa mafanikio makubwa mliyoyapata kwa kilichokuwa kigango chenu cha Iyumbu kuwa parokia teule, na sasa mnajivunia kuwa imekuwa parokia kama ninyi. Wanakimbia kwa muda wa mwaka mmoja, wametoka kwenye parokia teule mpaka wamekuja kuwa parokia. Basi ninyi mlio wazazi msije mkashindwa. Tujitahidi kusema kuwa kama Biblia inavyotuambia kuwa mwanafunzi hawezi kumpita mwalimu wake, ila akifuzu sana walingane naye. Kwa hiyo mjitahidi, msije mkapigiwa indicator hapo alafu mkaachwa. Lakini pia nizidi kuwapongeza kwa jitihada nzuri na kubwa inayoendelea kufanyika katika kigango chenu cha Mtumba cha Matiasi Mtume, ambapo kweli tunaona jitihada nzuri na kubwa ambazo zinaendelea katika kigango hicho. Seme wazi kuwa baada ya majadiliano yetu, mkutano wetu na baba, tumefikia uamuzi huu. Kuanzia tarehe ya leo, chochote kinachofanyika katika kigango hicho cha Mtumba, yani kigango cha Mtumba kijitegemee kama kigango, itakuwa responsible. Baba paroko ataendelea kukiangalia na kufanya taratibu zote, kifunguliwe akaunti zake na kila kitu kitaenda moja kwa moja. Kile kinachotakiwa kwenda jimboni kiende jimboni, na pia taratibu zingine ambazo zilikuwa zinaendelea hapa, nilijulishwa kuwa kulikuwa kuna deni fulani ambalo linachangiwa kwa ajili ya kulipa deni la mkombozi kule, hilo litaendelea. Lakini mambo mengine yote, kigango hicho cha Matiasi Mtume kijitegemee kwa kila kitu. Lakini la pili ni kwamba tamko lolote kutoka kwetu litategemea ile nyumba ya padri. Kwa hiyo ni muhimu sana mkianza mapema weka mambo yenu vizuri, ili hiyo nyumba ianze kuwa na kasi nzuri, kwa sababu ili tuweze kumteua mtu akae pale, hata kama parokia teule, lazima kuwe na Yesu wa Ekaristi pale. Hakuna mlinzi wa Yesu wa Ekaristi isipokuwa ni padri. Padri ndio mlinzi wa Yesu wa Ekaristi na askofu. Kwa hiyo kama tunafanya hivyo, ni lazima tuwe na nyumba pale jirani ambapo anakaa. Hatuwezi kuitangaza ile ikawa parokia teule alafu padri wake anakaa hapa. Huko tunaogopa. Kwa hiyo tunaomba sana, fanyeni jitihada kila inavyowezekana, anzeni ujenzi wa hiyo nyumba ya padri kule, wekeni taratibu zenu zote katika akaunti zenu tuzione, na baada ya hayo yote basi tunaweza tukaja tukaona na tukasema chochote cha kusema. Kwa ni waombe kuwa kimbieni mwaka huu, yaani mkimbie sana mwaka huu kwa ushirikiano wenu ninyi na wale wa kigangoni, ili muendelee basi kujenga jina zuri na la pekee katika hicho kigango.